بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. Leo biidhnillahi taala tunakamilisha arruknu thalith, nguzo ya tatu kwenye msingi wa kwanza ambao ni al-iman. Ikiwa nguzo ya kwanza ilikuwa ni al-imanu billah, nguzo ya pili al-imanu bil malaika, nguzo ya tatu al-imanu bil kutub, kuviamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mazungumzo yetu ya mwisho mwisho katika nguzo ya tatu yalikuwa yanaizungumzia Qur'an, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ambacho ni kitabu tunachotakiwa tukiamini tafsilan. Qala hafidhahu Allah, Sheikh anaendelea kusema wal Qur'anul Karimu kutiba fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa bimar'a minhu, na Qur'ani tukufu imeandikwa zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na chini ya uangalizi wake. Qur'ani imeandikwa zama za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na chini ya uangalizi wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijapokuwa jinsi ilivyoandikwa wakati wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni tofauti ilivyoandikwa wakati wa Abu Bakar na ni tofauti ilivyoandikwa wakati wa Uthman ibn Affan. Imeandikwa wakati wa Rasul, imeandikwa wakati wa Abu Bakar na imeandikwa wakati wa Uthman ibn Affan. Tukimaliza hii ibara tutaeleza tofauti zilizokuwepo katika hizo zama tatu za uandishi wa Qur'an. Idhan al-Qur'an kutiba fi ahdi an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa bimar'a minhu, iliandikwa Qur'an wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na chini ya uangalizi wake. Haithu kana lilwahyi katabatun min khirati sahaba, ambapo wahi ulikuwa una waandishi na waandishi wenyewe walikuwa ni katika masahaba bora wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rasulullah alikuwa na waandishi, na baadhi ya wanachuoni wanasema waandishi wa mtume walikuwa 13, wengine wanasema walikuwa 20, wengine 23 kama vile Ibn Kathir, na wengine wametaja idadi kubwa zaidi ya waandishi wakafika mpaka 42. Lakini miongoni mwa waandishi ambao wametajwa kwenye vitabu vingi ni al-Khulafa al-Arba'a, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radiyallahu anhum. Hawa walikuwa ni katika waandishi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile Zaid ibn Thabit alikuwa ni katika waandishi wa Rasul na alifanya kazi kubwa vile vile wakati wa Abu Bakar Siddiq wa kuandika Qur'an. Yeye katika lile kundi la waandishi wa Qur'ani wakati wa Abu Bakar alikuwa ndio kiongozi. Lakini vile vile katika waandishi Muadh ibn Jabal, Arqam ibn Abi Arqam na Thabit ibn Qais pamoja na wengine katika waandishi maarufu ambao vitabu vingi vya historia huwa vinawataja. Na wako baadhi ambao wamewagawa makundi matatu: waandishi wa mtume wakati wa Makka, waandishi wakati wa Madina na waandishi baada ya Sulhul Hudaybiyah. Na hili kundi kubwa la waandishi sio kwamba wote walikuwa wanaandika Qur'an. Hawa wanaitwa kutabul wahi, waandishi wa wahi. Maana yake kazi zao zilikuwa ziko tofauti. Wako ambao walikuwa wanaandika barua za mtume kwenda labda kuwapelekea wafalme, sababu barua ya mtume pia ni wahi, kwa sababu ni maneno yake na maneno ya mtume ni wahi. Na wako waliokuwa wanaandika ahadi baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kama vile Ali ibn Abi Talib ambaye katika Sulhul Hudaybiyah ndiye aliandika ahadi baina ya Rasulullah na makafiri wa mji wa Makka. Kwa hiyo waandishi wamewagawa katika majukumu mbalimbali. Wako wale ambao kazi yao ilikuwa ni kuandika Qur'ani tu, lakini wako ambao walikuwa wanaandika ahadi baina ya mtume na watu wengine. Wengine walikuwa wanaandika barua na vitu vingine kadha wa kadha vilivyokuwa vinahitajika kuandikwa wakati wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa na waandishi ambao walikuwa ni katika masahaba bora, la yufariquna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawa walikuwa hawafarikiani na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mnajua Hudhaifa ibn al-Yaman naye pia yupo katika waandishi, kwa sababu aliandika ama alipewa listi ya wale almunafiqun. Wayaktubuna kulla ma nazala min alquran, na hawa walikuwa wanaandika kila kinachoteremka katika Quran. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadulluhum ala mawdi'i kulli ayatin min suratiha, na zilikuwa zinapoteremka aya Bwana Mtume anawaelekeza wakaziandike wapi, kwa sababu si sura zote zimeteremka kwa ujumla. Yani Suratul Baqara labda imeteremka yote, Alu Imran yote, la, vilikuwa vinateremka vipande vipande. Kwa hiyo kinapoteremka kipande labda katika Suratul Haqqa mathalan, zimeteremka aya kama 20 za kwanza, alafu labda ikateremka sura nyingine ya kujitegemea, ikateremka sura nyingine. Zinapoteremshwa aya ambazo zinakuja kukamilisha Suratul Haqqa, Bwana Mtume anawaambia aya hizi kaziunganisheni katika sura ambayo imetajwa kitu fulani, anawatajia jina la sura. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanajua kwamba hizi zinahusiana na sura fulani na hizi na sura fulani. Kwa hiyo utaratibu wa sura jinsi zilivyo ni maelekezo vile vile ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana katika usomaji na uandishi wa Qur'an kuna mlango unaitwa tartibu as-suwar, kuziratibu sura, au tartibu al-Qur'an, kuiratibu Qur'an. Kuiratibu Qur'an au kuziratibu sura za Qur'an kumegawanyika sehemu tatu: tartibu al-huruf au tartibu al-kalimat, kuyaratibu maneno ya Qur'an, yani vile alivyo anatakiwa yawe hivyo hivyo. Alhamdulillahi rabbil alamin, inaanza alhamdulillahi rabbil alamin, haifai kubadilisha, labda uanze rabbil alamin alhamdulillah, hii inakuwa si Qur'an, na hapo unakuwa umeharibu Qur'an. Alafu inakuja tartibu ayat, kuziratibu aya. Baada ya alhamdulillahi rabbil alamin inakuja arrahmanir rahim. Kwa hiyo huwezi ukaanza arrahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, hiyo Qur'an itakuwa ya kwako, otherwise uwe umesahau, lakini ukifanya maksudi na maana umeiharibu Qur'an. Aina ya tatu ni tartibu as-suwar, kuziratibu sura. Sura zilivyo ndani ya msahafu ndio hivyo hivyo, ndio uhalisia wake. Mpango huo ndio mpango ulio sahihi na uliofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani suratul Fatiha, alafu suratul Baqara, Alu Imran, hakadha mpaka suratul Nas. Lakini katika kuzisoma sio lazima ufuate huo utaratibu. Yani inawezekana ukasoma Suratul Baqara alafu ukaruka ukaja kusoma Suratul Ikhlas hata katika sala, na inawezekana ukaanza Suratul Nas alafu ukaenda Suratu An-Nisa. Kwa hiyo katika uandishi zinatakiwa zipangiliwe hivyo, lakini katika usomaji si lazima kuzipangilia hivyo. Wakana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam yadulluhum ala mawdi'i kulli ayatin min suratiha, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawajulisha masahaba kwamba kila aya zikae katika sura gani. Thumma jumi'a fi ahdi Abi Bakr as-Siddiq baina daffatay al-mushaf, kisha Qur'ani ikakusanywa tena wakati wa Abu Bakar kwenye msahafu. Wa fi ahdi Uthman dhi an-nurayn ala harfin wahidin, kisha msahafu ama Qur'ani ikakusanywa tena wakati wa Umar wa Uthman ibn Affan kwa herufi moja. Radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, Allah waridhie masahaba wote. Wakati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani iliandikwa, lakini haikuwa kwenye msahafu mmoja kama ilivyo hivi sasa. Una msahafu Qur'ani yote ipo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Wakati huo haikuwa hivyo, walikuwa wanaandika lakini sehemu tofauti tofauti. Wengine wanaandika kwenye makuti ya mtende, wengine wanaandika kwenye ngozi, wengine wanaandika kwenye mawe. Jiwe linapigwa msasa lile linakuwa laini, alafu inaandikwa Qur'an. Maana yake ni kwamba inawezekana Suratul Fatiha ikawa kwenye ngozi, Suratul Nas ikawa imeandikwa kwenye jiwe, Suratul Falaq imeandikwa sehemu nyingine. Almuhimu yote iliandikwa, lakini sehemu tofauti tofauti. Na ilikuwa ni muhali kupata Qur'ani yote imeandikwa na mtu mmoja. Inawezekana mimi nimeandika Suratul Baqara, naenda kwa mwingine kaandika Alu Imran, mwingine kaandika hii, mwingine kaandika ile, na kila mmoja anaandika pale ambapo anaweza kuandika. Kwa wakati huo hakuna makaratasi. Kwa hiyo iliandikwa kwa staili hii wakati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hii haikuwa inawasumbua masahaba kwamba tutahifadhi vipi Qur'an, kwa sababu wao vichwa vyao vya kuhifadhi vilikuwa tofauti. Yani wanapoisikia tu Qur'ani kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanahifadhi Qur'ani moja kwa moja. Kwa hiyo ilikuwa hata kuandika kwao si muhimu ili warudi kuhifadhi, ilikuwa ni muhimu ili waitunze Qur'an. Lakini kwenye kuhifadhi, masha Allah, kanu yatamattauna bidhakiratin qawiyya, walikuwa na akili za ajabu. Na ndio wakati huo Qur'ani inaandikwa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapiga marufuku kuandika hadithi. Kuna kipindi ilikuwa ni marufuku kuandika hadithi. Kwa nini? Ikichelewa kwamba hadithi zikiandikwa na Qur'ani inaandikwa na bado wahi unaendelea kuteremka, inaweza ikafika wakati watu wakachanganya hadithi na Qur'an. Lakini baadaye, baada ya kuwa masahaba wameshaiva, wanajua hiki ni kipi na hiki ni kipi, ikatoka ruhusa kwamba kwa sasa hadithi pia ziandikwe. Lakini hata hadithi kuandikwa rasmi ilikuwa baada ya kupita takriban miaka 90 tangu afariki Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio Ibn Shihab Zuhri wakati wa Umar ibn Abdul Aziz akaamrishwa na mtawala wa Uislamu aandike hadithi kwenye vitabu kama vile ilivyoandikwa Qur'an. Kwa hiyo hata uandishi wa awali wa hadithi haukuwa uandishi wa kwenye kitabu, ilikuwa kila mtu anaandika kivyake kwa kile anachokihitajia na kile anachoona kina umuhimu wa kuandika. Kwa hiyo ikapita zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiwa Qur'ani imeandikwa kwa staili hiyo. Ukaja wakati wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, vikapiganwa vita ambavyo walipotea wingi katika mahafidh wa Qur'an, walifariki katika vita hivyo idadi kubwa ya wale ambao wamehifadhi Qur'an. Umar ibn al-Khattab akaona hili litakuwa tatizo, kama wale ambao wamehifadhi Qur'an ndio wanadondoka hivi, itafika wakati mahafidhi watamalizika na Qur'ani imeandikwa kweli, lakini sehemu tofauti tofauti. Kwa wale ambao hawatakutana na hawa mahafidhi wakafundishwa, itakuwa shida kuja kuijua Qur'an. Kwa hiyo akaenda kumshauri Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kwamba ya Amira al-Mu'minin, unaonaje sasa Qur'ani imeandikwa sehemu mbalimbali, tukusanye vile vitu ambavyo vimeandikiwa Qur'an alafu tuiandike kwenye sehemu moja, tupate angalau msahafu mmoja tu ubaki nao. Abu Bakar akawa mzito kukubali hii rai, lakini mwisho wa siku akakubali, akaita kundi la masahaba likawa linaongozwa na Zaid ibn Thabit, akawapa jukumu hili la kupita katika nyumba ambazo masahaba wameandika Qur'an, ikawa inakusanywa. Na wakati ule unaandika kwa mkono tu, unakopi kwa mkono, unaangalia na wewe unaandika. Kwa hiyo masahaba wakapitia Qur'ani nzima wakaikusanya kwenye msahafu mmoja. Hatujui msahafu ulikuwa na ukubwa gani, maana mpaka wakati huo hamna makaratasi. Inawezekana msahafu wote ulikusanywa kwenye ngozi au kitu kingine chochote, lakini ikawa umekusanywa sehemu moja, unaweza kuubeba huo msahafu. Qur'ani yote iko ndani ya huo msahafu. Huu msahafu ukatunzwa mpaka wakati wa Uthman ibn Affan, wakati masahaba wamekwenda kwenye vita, wakaona jinsi Qur'ani inavyosomwa, kila mtu anasoma kivyake. Sasa watu wameanza kuachana katika kuisoma Qur'an. Sahaba mmoja akaja kwa Uthman ibn Affan akamwambia, ya Amira almu'minin, adriki al-umma, udiriki umma umekaribia kuangamia katika kitabu cha Allah. Akamweleza hali halisi. Uthman kweli akaona hii itakuwa balaa, kana watu wataendelea kukhtalifiana kwenye Qur'ani haitopendeza. Kwa hiyo alichofanya akaomba ule msahafu ulioandikwa wakati wa Abu Bakar Siddiq, akapewa ule msahafu, sababu kutoka kwa Abu Bakar ulihamia kwa Umar, ulipotoka kwa Umar ukaenda kwa Hafsa ule msahafu. Kwa hiyo wakati wa Uthman msahafu huko kwa Hafsa.
binti yake Umar na mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo Uthman akauomba ule msahafu kutoka kwa Hafsa. Alichofanya akawa ana kopi, akatengeneza misahafu mingine kutoka kwenye ule msahafu kwa kuandika, yani unaangalia sura unaandika huku, ikatengenezwa misahafu kadhaa kutoka kwenye chapa kuu ya Abu Bakar Siddiq. Kisha ile misahafu kila mkoa takriban wakapelekewa msahafu mmoja, wao wenyewe ndio walitengeneze kopi kutoka kwenye ule msahafu mama. Kwa hiyo zile karatasi karatasi, ngozi nyingine ambazo huko mikoani walikuwa wanasoma, zote zile zikakusanywa zikatiwa kibiriti wakati wa Uthman ibn Affan. Kwa hiyo kabaki ule msahafu ulioletwa na Uthman ndio msahafu ambao watu wanatakiwa watumie, na kama ni kopi basi watoe kopi kutoka kwenye msahafu huo. Ndio maana hapa anatuambia kisha wakati wa Uthman ibn Affan watu ama msahafu ulikusanywa kwa herufi moja. Herufi moja maana yake ilibidi msahafu ule ulioandikwa na Uthman ukasambazwa mikoani, watu wote watumie msahafu huo. Ndio maana ya herufi moja, sio kila mtu ajisomee kama vile alivyofundishwa na shekhe wake au kama vile anavyojua. Kwa hiyo Qur'ani imepitia katika mchakato huo, na ndio maana mpaka sasa misahafu yetu hii asili yake ni kopi ya msahafu uliosambazwa na Uthman ibn Affan. Kwa hiyo jinsi msahafu ulivyoandikwa huu ndivyo ulivyoandikwa msahafu uliosambazwa na Uthman ibn Affan. Ndio maana ukiuliza hati iliyotumika kuandikia msahafu inaitwa al-Khatt al-Uthmani, khati ya Uthman. Fungueni misahafu yote mtaona mwanzo kabisa al-Khatt al-Uthmani, kwamba msahafu huu umeandikwa kwa khati ya Uthman ibn Affan. Hapa tunaona jinsi gani masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam walifanya jitihada katika kuiokoa Qur'an, pamoja na kuwa Allah ameahidi kwamba atailinda, lakini kupitia hizi juhudi za binadamu zilizofanyika ambao ni masahaba wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inaingia katika maana ile ile ya Qur'ani kulindwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala hafidhahu Allah, wa ahlu sunnati wal jamaa yahtamuna bi ta'limi al-Qur'ani wa ta'allumi, na ahlu sunna wal jamaa wanatilia umuhimu swala la kujifunza Qur'ani na kuwafunza wengine Qur'ani. Yani ahlu sunna wal jamaa katika elimu muhimu kwao ni kujifunza Qur'an, wa hifdhihi, na kuihifadhi Qur'an, wa tilawatihi bihusni saut, na kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Na walillahi alhamdu, hapa tuko katika Markaz Tahfidh al-Qur'an, kwa hiyo haihitaji maelezo marefu kulibainisha hili. Walinsati ilayhi idha quri, lakini vile vile kunyamaza pale inaposomwa Qur'an ndiyo manhaji ahlu sunna wal jamaa. Wa tafsirihi ala nahji salafi al-umma, na kuifasiri Qur'an kwa mwenendo wa wema waliotangulia, wal amali bi ahkamihi, lakini vile vile ahlu sunna wal jamaa wanaifanyia kazi Qur'ani au wanazifanyia kazi hukumu zilizokuja ndani ya Qur'an. Qala Allah ta'ala, Allah anasema kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Qur'an ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako ewe Muhammad ili watu wakizingatie na wapate ukumbusho kupitia hii Qur'an, wale wenye akili za kuzingatia. Wayataabaduna lillahi ta'ala biqira'atihi, na ahlu sunna wal jamaa wanaisoma Qur'ani ikiwa ni ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani wakati wanasoma Qur'an wanafanya ibada, lakini hata kwenye ibada pia wanaisoma Qur'an kama vile ndani ya sala. Lianna fi qira'ati kulli harfin minhu hasana, kwa sababu katika kuisoma kila herufi moja unalipwa jema, kama akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam bidhalik, kama ambavyo mtume ametukhabarisha juu ya hilo. Faqal, akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qara harfan min kitabillah falahu bihi hasana, atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah atalipwa jema. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na hilo jema litakuwa na 10 mfano wake, yani jema moja mara 10. Wala aqulu alif lam mim harf, na wala sisemi alif lam mim kuwa ni herufi, kwamba ukisoma alif lam mim ndio unapata hizo thawabu 10. La, walakin alifun harfun, lakini alif ni herufi, wa lamun harfun, na lam ni herufi, wa mimun harfun, na mimu vile vile ni herufi. Yani Unaposoma alif lam mim umesoma herufi tatu, na kila herufi moja thawabu 10, maana yake itakuwa umeondoka na thawabu 30. Ni katika fadhila za kuisoma Qur'an. Sasa ukisoma suratul Fatiha, kama thawabu zitakuwa zinaingia kwenye magunia, utakuwa una magunia ya kutosha. Sawa sawa. Hatujui thawabu zimekaaje, lakini kama ingekuwa ni kama vile mzigo wa vitunguu, salatu tarawih, imamu akishamaliza nusu juzuu hapa ana kenta yake ya vitunguu imejaa, lakini sio vitunguu tena, ni thawabu eh? Ana kenta ya thawabu. Hatujui thawabu zimekaaje, lakini ala kulli hal ni malipo ambayo Allah anayaongeza maradufu pale inaposomwa Qur'an, ikiwa kila herufi moja ni sawa na thawabu 10. Wa ahlu sunnati wal jamaa la yujawizuna tafsir al-Qur'ani birra'yi al-mujarrad, na ahlu sunna wal jamaa hawajuzishi mtu kuifasiri Qur'ani kwa rai yake tu ambayo haina mashiko, la, fa innahu min alqawli ala Allah azza wa jalla bighairi ilm, kwa sababu kufanya hivyo ni kumsemea Allah subhanahu wa ta'ala pasi na elimu, na hii haifai. Wa min amali shaitan, bali kufanya hivyo ni katika matendo ya shaitan. Haifai kuifasiri Qur'ani pasi na dalili, pasi na kujua kwamba hii ndiyo maana sahihi ya aya hii, kwa sababu ukifasiri Qur'an kwa maana isiyokuwa sahihi ni kama vile umeieleza jamii Allah kwa maneno haya alikusudia hivi, ile hali ulichokieleza sicho alichokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini katika kufasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo watu wanakuwa makini katika kufasiri maneno ya viongozi, bali watu wanakuwa makini katika kufasiri vipengele vya katiba, kwamba hapa kilichokusudiwa ni 1, 2, 3, na ukikosea wanasema unapotosha umma. Sasa kama kwenye katiba kufasiri vipengele tunakuwa makini, umakini gani unatakiwa uwepo wakati tunafasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yani unatakiwa uwe na umakini wa hali ya juu. Kama hujui sema Allahu a'lam, ukiwa unajua basi eleza vile ambavyo unajua kwa mujibu wa dalili. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, Allah anasema ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, enyi watu kuleni katika yale yaliyo ardhini ambayo ni ya halali na ni mazuri. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, wala msifuate hatua na mwenendo wa shaytan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaytan kwenu ni adui aliye wazi aliye dhahiri. Inma ya'murukum bisu'i wal fahsha, shaytan anakuamrisheni mambo mabaya na mambo machafu. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, na shaytan anakuamrisheni mseme kwa Allah subhanahu wa ta'ala mambo msiyoyajua. Yani unapofasiri Qur'an pasi na elimu, wewe unakuwa ni katika wafuasi wa shaytan, kwani shaytan anapenda swala hili na analingania katika swala hili. Kwa hiyo unatakiwa uwe na tahadhari. Hujui si aibu kusema sijui. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ni katika masahaba ambao wanaogopa sana kuifasiri Qur'an, na alikuwa anasema ayu samain tudhilluni wa ayu ardhin tuqilluni idha qultu fi kitabillahi bighairi ilm, mbingu gani itanifinika na ardhi gani itanibeba ikiwa nitasema katika kufasiri kitabu cha Allah pasi na elimu. Na walikuwa wengi katika masahaba wanatawakaf, yani asipojua aya haoni aibu, anasema hii sijui. Na Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, kuna baadhi ya aya nyingi alichelewa kuzifasiri kwa kuwa kuna maneno alikuwa hayajui, pamoja na kuwa yeye ni Mwarabu na Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu na anaitwa turjumani al-Qur'an, yani mfasiri mkubwa wa Qur'an, lakini kuna aya alikuwa anasema mfano neno fatir, alikuwa hajui maana ya neno fatir, mpaka akawasikia Waarabu wawili wa shamba huko wanazoza kuhusiana na kisima. Mmoja akasema ana alladhi fatartuha, yani mimi ndiye niliyekianzisha hiki kisima. Akajua maana ya fatir ni kutengeneza kwa kuanzisha, ndio akaweza kufasiri zile aya ambazo zina neno hilo. Bal yufassaru alquranu bilquran, anasema bali Qur'ani katika kuifasiri Kwanza unatafsiri Qur'ani kwa Qur'an. Kwa maana gani? Kuna aya zimeelezwa kwa ufupi ndani ya Qur'an, lakini nyingine zimekuja kueleza mambo hayo hayo kwa upana zaidi. Yani mathalan, walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat, tumempa Musa alama 9 zilizo wazi. Ni zipi hizo? Zimeelezwa katika aya nyingine, walaqad akhadna ala fir'auna bisinina wa naqsin min athamarat farsalna alayhim at-tufana wal-jarada wal-qummala wad-dhafadi'. Kwa hiyo hapa zimetajwa tu 9, lakini aya nyingine zimeeleza kwamba hizo 9 ni 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo anasema njia ya kwanza ambayo ni sahihi ya kuifasiri Qur'an ni kufasiri Qur'ani kwa Qur'ani. Fayahmiluna al-mujmala ala al-mubayyan والمطلق على المقيد والعام على الخاص والمتشابه على المحكم. Kwa hiyo aya zilizokuja kwa ufupi wanazifasiri na aya nyingine zilizobainisha. Aya zilizokuja zikizungumza mambo kwa upana wanazifasiri kwa aya nyingine ambazo zimekuja kuyafinya hayo mambo, wa ghairi dhalika, mpaka mwisho, kwa mujibu wa misingi ambayo wanachuoni wa tafsiri wanaitambua. Wayufassaru alquranu bisunnati an-nabawiyyati thabita. Ngazi ya pili ni kuifasiri Qur'ani kwa sunna zilizo sahihi, yani kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Rasulullah naye vile vile alifasiri Qur'an. Thumma bi aqwali sahabati alkiram. Kisha njia ya tatu ni kuifasiri Qur'ani kwa maneno ya masahaba, kwa kuwa wao waliishi na Rasulullah na waliishi zama za kuteremka Qur'ani, wanajua kabisa kwamba aya hii iliteremka kwa sababu ya jambo fulani. Kwa hiyo tafsiri kwao itakuwa ni sahali. Thumma biaqwali tabi'in al'idham. Kisha hatua ya nne ni kuifasiri Qur'an kwa maneno ya wanafunzi wa masahaba ambao wanaitwa at-tabi'in. Thumma bil-lughati al-arabiyya allati nazala biha al-Qur'an. Kisha njia ya tano ni kuifasiri Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ambayo ndiyo lugha ya Qur'an. Kwa maana gani? Kwa ule mfano ambao tumeeleza uliomhusisha Abdullah ibn Abbas. Thumma yajtahiduna ba'da dhalika ala dawi hadhihi almasadir. Kisha baada ya hapo masahaba ama ahlus sunna wal jamaa wanajitahidi katika kuifasiri Qur'an kwa mujibu wa misingi hii. Fahum yajma'una baina al-athar wan-nadhar. Maana yake ni kwamba ahlus sunna wal jamaa katika kuifasiri Qur'an wanakusanya baina ya dalili na jitihada, lakini jitihada inayokubalika kwa kuwa inakuja chini ya misingi ile ambayo ni misingi sahihi katika kuyafasiri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo ambapo Sheikh amekomea katika kuelezea msingi wa tatu ambao ni al-imanu bilkutub. Nasi vile vile tutakomea hapa ili kesho biidhnillahi ta'ala tuanze msingi wa nne ambao ni al-imanu birrusul. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa jazakumullahu khairan.